Si kweli, sababu wenzetu wanashinda leo
Hatujaanza leo.
hawana matumaini na kocha, sababu kocha mpya habari za ndani, kocha mpya anakuja tayari, kocha mpya yuko pembeni tayari, habari za ndani, kocha mpya tayari wa Young African,
Hatujasema kocha wao huyo. Kocha wao. Kocha wa Simba.
Kocha ni yule yule Mgunda, hakuna kocha
kocha mpya Young African tayari,
Mgunda anakuja, Mgunda anasema.
Mgunda yule yule.
kocha mpya Young African tayari.
Mgunda huko kocha.
Mgunda yule sio mpya.
Ngoja basi basi, nyimbo nazungumza, mbona
Mgunda.
Mgunda sio mpya.
sipige kelele basi, sasa mimi.
Ehe, haya Mgunda kaja.
Kaniuliza mimi, kocha Young African yuko nchini Dar es Salaam, Tanzania hii.
Haya.
Mwingine sio huyu.
Mtaje nani?
Sijui, lakini kocha mpya tayari kashakuja tayari.
Taratibu. Kama hujui unaweza kanyongwa siku nyingine.
Benchi zima ufundi kashakuja tayari.
Iraki wanakunyonga.
Na lingine sasa
Iraki wanakunyonga.
Msikilize, msikilize kwa nafasi.
MVP wanamaka Pacome ni mchezaji mzuri, kila mtu anajua, lakini MVP mchezaji Ahoua ndio mfungaji bora mwaka jana.
Deki.
Kocha bora, kocha bora, kocha bora nini?
Tupe reason zake, tupe reason.
Fadlu aliondoka, kocha bora. Kocha ni Fadlu, ni kocha bora.
Hatujauliza swala kocha bora.
Kipa bora nani?
Kwa vigezo
Yanga msimu unaisha makocha.
Sikiliza baba haya.
amekuuliza huyu swali
Sasa
Fadlu kocha
sahihi.
najibu basi.
bora. Ja zote Simba. Hata wachezaji wa Simba
Ngoja basi, sasa najibu basi.
Jibu swali la mwandishi kwa vigezo gani?
Ngoja si ndio namjibu.
Haya sawa.
Haya.
Yanga afisha makocha wawili tofauti. Uelewe je? Ndio maana Fadlu ana asilimia 100 kwa kocha bora ligi kuu mpaka ligi inaisha NBC. Fadlu ni kasema mechi zote 30.
Eliza, kaa hapa.
Mechi zote 30 Fadlu Davids. Ndio maana akamwambia hivi, kocha bora ni Fadlu Davids.
Anatoka Pacome anaingia Dube.
Mfungaji bora Mchazi Ahoua. Kipa bora Musa Kamara Pipini, Musa Kamara.
Nakubali nini? Sasa MVP wa kutengewa rafiki yangu kweli? Pako nani? Ahoua ana penati 8.
Waambie FIFA fute, waambie FIFA fute magoli penalti.
Tulia. Ahoua ana penati 8.
Boss alikutulia wakati
Tulia.
Na mimi
anaongea wewe.
Ahoua ana penati 8.
namjibu moja kwa kigezo.
Ana magoli ya kutenga 7, jumla magoli 15. Ana goli la kushambulia 1.
Mimi najua football. Mimi najua football.
Umeelewa? Kipindi Yannick Bangala Litombo anatua Tanzania na kuwa MVP na kiungo bora, alikuwa na magoli mangapi? Kama huyu kigezo chake ni magoli. Na alikuwa na assist ngapi Yannick Bangala Litombo? Aache ushamba, afuatilie mpira.
Ngoja nimjibu. Ngoja nimjibu.
Umeelewa?
Ngoja nimjibu.
Sikiliza. Pacome ndo mchezaji mwenye tuzo za man of the match mara 11.
Ngoja nimjibu.
Umeelewa? Na kile ambacho alikuwa anakionesha wao wenyewe walikuwa wanashangilia. Mimi nimewahi kukutana mashabiki wa Simba chooni wanashangilia Pacome kila anachokifanya Simba. Hata kuna mtu wao yule Ngungu Boy alikuwa anashangilia. Sasa unamkataaje Pacome? Mtu kama yule. Ukisikia X Factor ndo Pacome. Wewe unadhani Fadlu alikuwa anamzungumzia nani? Pacome. Kasema sina X Factor, alikuwa anamzungumzia Pacome. Umeelewa? Unasikia sasa? Pacome huyo huyo unaona hii jezi ina kiatu hapa. Hapa kuna kiatu cha Pacome na Mzize. Kwa nini wanang'ang'ania Mzize auzwe? Wanajua shughuli yake. Umeelewa? Ngoja nikwambie, labda kuhongana hongana tuzo kwamba na fulani asikose apewe Ahoua. Kwa sababu sisi huwa hatuna iana, kwa sababu Aucho hajawahi kupewa tuzo hata mara moja. Na kile kitu ambacho alikuwa anakionesha. Aucho kisa yuko Yanga hata man of the match hajawahi kupewa, lakini kaenda Singida akapewa. Uongo ukweli? Naongopa, mwe mnanikosoa. Aucho hadi sisi wenyewe tuliamua kutengeneza tuzo yetu tukampa kutokana na uhuni unaoendelea TFF. Wana tuzo zao, yani wana kipindi kile cha Saido. Saido alitengenezewa kituzo chake cha mfungaji bora. Magoli wanacheza na Polisi, mabeki wanainama, goli linapita. Wanacheza na Coastal Union, wanapiga Coastal Union goli 4. Wanainama mabeki wa Coastal Union, goli linaingia. Akafunga Saido magoli 5 kwenye mechi. Uongo? Sasa naongopa nini? Sikiliza nikwambie.
Ngoja basi, unasikia bana, achosema tofauti. Mfungaji bora ni Charles Ahoua. Waambie FIFA afute magoli ya penalti. Kwa nini mchezaji ngoja sasa.
Kwani mimi nimezungumzia hapa mfungaji bora, sijazungumzia nani MVP?
Wewe unasema magoli kutenga. Maangalie FIFA afute magoli ya penalti, sio mimi.
Yeye kigezo anachokiangalia cha MVP ni magoli.
MVP ni Charles Ahoua, ndio mfungaji bora.
Umeelewa? Haya, tunaomba vigezo.
Ana vigezo vingi.
Kama vipi sasa?
Ana vigezo.
Kama
Wewe tushazungumza, mbona ya kuingilia mama?
Tunaomba sasa, si ndio?
waambie watu kwa nini?
Please cool down my friend. Cool down.
Sawa.
Please cool down. Nikusibishe.
Sawa.
Nasema na football ninavyosema vigezo football, sababu wenzetu ujue ukiwa na miamko au utapata kitu sikufichi. Unakuja kwa TFF. TFF ni kwanza tushukuru TFF kwanza kutufikisha hapa.
Na upendeleo wao.
Kwa Simba mumshukuru TFF.
Ngoja basi bana. Nyinyi mbona nazungumza nyinyi wanyanta?
Dakika 15 dhidi ya
Twende TFF, twende.
Ngoja basi basi.
Mashujaa wamshukuru.
Nyinyi mbona
Sikiliza kaka, hata clean sheet za Kamara ni fake.
Twende TFF, twende.
nasema TFF wako sahihi.
Mechi dhidi ya Singida, Singida alistahili penalti 2. Uongo ukweli?
Ligi ya kina mama ni TFF wasikalia.
Clean sheet angeitoa wapi?
Kusema na ligi ya kina mama wasikalia, ligi ya vijana wasikalia.
Mechi dhidi ya nani ya nani yule, wale wanashinda goli 1 dhidi ya Tanzania Prison.
Wewe wasema na ligi kuu. Kama fainali wasikalia.
Walinyimwa goli.
Afrika Football ni wasekalia.
Angeitoa wapi clean sheet?
Unasikia bwana? Afrika Football 2023. Afrika Football Simba anacheza hapa.
Ya nani? Makosa ya kibinadamu huwa linakuwepo, hatukatai kwamba makosa ya kibinadamu hayapo.
Kaila watu Kalia.
Yapo mengi.
Kwani usipe maana yake?
Na kutolea mfano, msimu juzi Arsenal anacheza na Newcastle, unanielewa?
Kalia kapendelea wapi? Kalia alisema anabeba Yanga. Sio TFF.
Refa aliwapatia Newcastle goli ambalo halikustahili kuwa goli kwa sababu mpira ulitoka nje, Newcastle akautoa nje wakafunga goli likahesabika goli. Ile mechi the Gunners akafa goli 1-0. Umeelewa? Kwenye ile mechi nitafutie movement nyingine yoyote ambayo refa aliifanya. Unaweza ukasema kwamba alimbeba nani Newcastle. Kosa linakuwepo hili, hatuwezi kusema kwamba utakuwa na makosa permanent au utakuwa perfect permanent. Umeelewa? Mechi ya Yanga na Tanzania Prison, ile mechi Yanga alishinda goli 4-0. Umeelewa? Nani huyu Baka alifunga goli la mkono. Unaelewa? Hayo ndo makosa ya kibinadamu. Umeelewa? Nitafutie movement nyingine ambayo Tanzania Prison alionyesha, aidha anastahili penalty refa akakataa, aidha Young Africans alistahili kadi nyekundu refa akakataa, aidha walistahili faulo ya kwenda kufunga ili wanufaike refa akakataa. Toa hiyo, hilo ndo makosa ya kibinadamu. Mechi ya Yanga na Dodoma pale Dodoma, Dube amefunga goli ambayo ilitolewa penalti ambayo haikustahili. Yanga anashinda goli 3-0. Nitajie movement ya Dodoma ambayo waliionyesha Dodoma, refa akapeta. Hayo ndio matatizo ya kibinadamu.
Mechi ya juzi. Mechi ya juzi.
Umeelewa? Owe. Haya, ya nani na nani?
Mechi ya juzi.
Ah, tulia.
Ngao jamii, ngao jamii, ngao jamii.
Ya nani na nani? Ya nani na nani? Ya nani na nani sasa?
Kwani ile goli si nzuri?
Ngao ya jamii, si ndio?
Offside, obstruction ile.
Ah, sawa.
Hajaona obstruction.
Sikiliza. Shida, tulia.
Obstruction ile. Ilikuwa ni faulo, lakini fadika acha.
Tulia.
Si mechi ya juzi.
Akisema sawa sawa, sikiliza.
Hebu acheni bana.
Sawa.
Wewe una mchezo na Yanga.
Ehe, hiyo mechi ya juzi tumefunga na mjibu kwamba tumefunga goli la offside, si ndio?
Na msimu wa juzi ngao jamii. Ile ya juzi pia Pacome offside. Kacheza faulo nani?
Ndilo kosa moja hilo.
Lukia.
Nitajie movement nyingine ambayo Simba aliionyesha refa akapeta.
Obstruction moja moja. Unajua obstruction unajua?
Kwani nani anasumbua mahakama hapa?
Ah.
Nani anasumbua? Wewe ndio unasumbua mahakama.
Ndio maana nakwambia hivi, hayo ndio makosa ya kibinadamu.
Wewe unasumbua mahakama.
Kosa hili moja, umeelewa?
Wewe
Mechi ya Simba na Mashujaa dakika 15 na penati za mchongo.
Kanisani na padre. Kanisani.
Yale ndio makosa ambayo tunayahesabu hayastahili kuwepo kwa sababu umewapa penati Simba ya mchongo, dakika 15 za mchongo, umeelewa? Mpira ulisimama lakini sio kwa dakika 15.
Nini wewe tunakushikwa watu wewe.
Nakupa mfano, ingekuwa kwamba Simba ndo angekuwa anaongoza goli moja, Mashujaa ameshapigwa, dakika zinaenda kuisha, mpira umesimama, zingeongeza dakika 15. Nakupa mfano, sasa hivi Fountain Gate juzi sikacheza na Simba, si ndio? Fountain Gate alikuwa hana vigezo. Unakubali unakataa? Ile situation ingekuwa kwa upande wa Simba kwamba wachezaji wa Simba hawajakamilisha vigezo, wangecheza ile mechi.
Isingechezwa.
Simba hajawahi kwenda kucheza Kagera. Wachezaji wanne wakawa wanaumwa mafua, Simba alicheza ile mechi.
Si kweli.
Hakucheza.
Wachezaji 15.
Unaona sasa? Haya.
Wachezaji 15 wanaume wote mafua.
Unaona? Wachezaji muda huo Yanga ameenda kucheza na Ngwanda na Namungo.
15. Bakacha tano tu. Wachezaji 15 wanaume mafua.
Kina Mwamnyeto wanauma mafua.
Si kweli.
Yanga alicheza ile mechi, uongo?
Wachezaji 15. Wachezaji 15 Simba wanaumwa mafua.
Sasa unacholalamika nini?
Wakabaka 23.
Maana ya kusajili wachezaji 28 mpaka 30 ni nini?
15. Laumu Singida wenyewe funikatu wenyewe.
Wachezaji 15 wote.
Wenyewe wanafanya wenyewe.
Ndio maana nakwambia hivi, masuala ya MVP labda TFF wampatie ndugu yao kwa sababu ni lastiboni wao.
Ni ngumu wewe, ni ngumu hakuna.
Umeelewa?
Si kweli.
Lakini Jean Charles Ahoua unajua, sikiliza nikwambie.
Si kweli, si kweli, si kweli.
Unaona hata msimu jana.
Si kweli uelewe.
Sikiliza, unaona
Mchezo huo anastahili kwa MVP Tanzania bara.
huyu asipotoa huyu asili.
NBC ana vitu vingi.
Kwa mfano, sikiliza.
Waambie kafu sema kwa penalty FIFA. Ana vigezo vyote Charles Ahoua.
Sasa magoli ndio yanasababisha mtu awe MVP.
MVP ana vitu vyote.
Sikiliza nikwambie kama vipi?
Ana kadi ya njano, ana kadi nyekundu.
Sikiliza nikwambie.
Si kweli.
Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo Pacome ana kadi nyekundu.
Kamaliza dakika 90 bila kuumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Msimu mzima kuumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Kaumia, hajaumia.
Pacome ana kadi nyekundu.
Tumia hasira lazima futu nani?
Nakupa mfano kaka. Kwenye Ballon d'Or za msimu jana, hawa ndio wanaosema kwamba Vinicius Junior alistahili Ballon d'Or, ili hali ukinipa mimi kupanga listi hata top 4 Vinicius Junior alikuwa haingii.
Ana kadi ya njano. Ana kadi ya njano. Ana kadi ya njano Pacome. Msiba huo, msiba nao. Hebu acheni msiba bwana wataka bwana. Acheni msiba.
Unamwachaje Carvajal ambaye ameipatia Hispania Euro, amechukua na nini na kombe la UEFA akiwa Madrid, alafu unamuweka Vini ambaye ameshindwa kuisaidia Copa America, timu yake imeishia makundi. Umeelewa?
Hili ni tatizo la ulimwengu.
Hili ni tatizo, wanapeana peana. Wanapeana peana, umeelewa?
Kama ngao jamii wapeane ngao jamii bwana.
Mfano 2010 Sneijder na Uholanzi yake amecheza fainali kombe la dunia pale South Africa, umeelewa?
Kama ngao jamii wapeane.
Amechukua UEFA na makombe yote ya Italia. Amechukua UEFA, amecheza fainali kombe la dunia, amechukua ligi pale na Italia, amechukua na makopa Italia yote yale akiwa na Inter Milan. Tuzo akaja kupewa Messi ambaye hajabeba chochote. Ni kauhuni uhuni. Tunaweza tukasema Kipindi kile kwa Messi na Ronaldo kulikuwa na bato yao. Ndio maana Messi anacheza Barcelona, Ronaldo anacheza Madrid. Ulikuwa hujawahi kuona Ronaldo anakaa benchi ampishe Benzema kwa sababu kulikuwa na bato.
Sawa,
Ni kauhuni uhuni kanakuwa kanaendelea.
turudi kwenye mchezo wa leo.
Tuzo ya MVP anastahili Pacome Zouzoua.
Turudi kwenye mchezo wa leo, mfumo umekubali.
Haya.
Leo umeona kitu gani kimebadilika?
Kwangu mimi mfumo na ukubali. Kwa nini? Kwanza Romain Folz amekuja kuwafundisha makocha jinsi ya kutengeneza timu. Umeelewa? Kuna wachezaji vijana. Simba wamewahi kucheza, walikuwa na wachezaji Shabalala na Kapombe. Kuna kipindi walikuwa wameshuka kiwango. Niambie walivyokuwa wana struggle. Pale ni kwa sababu walikuwa hawana kocha kama Romain Folz wa kutengeneza kikosi atakayekuwa anaanza na anayeingia wawe na kiwango kimoja, au kama watakuwa hawalingani kiwango basi aje abadilishe kitu kwamba mi anisaidie. Au alikuwa akiumia Kapombe, kocha anawaza nitamweka nani leo? Uongo? Alikuwa akiumia Shabalala, yaani anashindwa kumpumzisha Shabalala. Uongo? Ndicho kitu anachokitengeneza Romain Folz. Kesho na kesho kutwa akiumia Pacome, Offen Chikola anaingia. Anakuwa na match fitness, anakuwa yuko fiti muda wote. Akikaa benchi akiwa anatumikia nini, akiwa anatumikia kadi Baka, Asiki yuko nje. Umeelewa? Tulimkosa Baka na Jobu kwenye mechi dhidi ya Tabora. Nini kilichotokea? Ni kwa sababu hatukuwa na kocha wa kutengeneza wachezaji ambao watakuwa wanapishana na wakapeana muda kwa kiwango kile kile. Tulimchezesha Azizi Andabwile kwenye eneo ambalo sio la kwake. Mimi Azizi Andabwile nimemfuatilia mpaka akiwa anacheza Malawi. Unaelewa? Ilifikia hatua Malawi wakataka wampe uraia, ni kwa sababu ya kazi chafu aliyokuwa anaifanya. Azizi Andabwile ukimchezesha kwenye eneo lake la namba 6, hakuna kiungo mzawa atakayemkuta Azizi Andabwile. Kiungo mzawa atakayemkuta Azizi Andabwile kwenye eneo la ukabaji.
Sema kuna Yahya Saidi.
Umeelewa? Nani?
Yahya.
Unachekesha na wewe rafiki yangu. Yahya Zaidi kwenye timu yake penyewe anaanzia benchi. Anacheza Adolf Mtasingwa. Unachekesha kweli. Azizi Andabwile anacheza, anachafua, anao uwezo wa kucheza na asipate kadi, na ana uwezo wa kucheza akapata kadi. Anao uwezo wa kucheza kazi zote anazichafua. Yaani vile unavyokuja ndivyo anavyokupokea.
Madam Eliza umetupa nondo.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nampongeza Romain Folz. Kuna kipindi, kuna wakati utafika hawa wanaomkataa kocha watapiga magoti kumuomba samahani.
Shukrani sana.
Karibu.